Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark.
We, brother! Buda!
Tulia,
Huyu nani?
Kai.
tulia mzee.
Huyu nani? Unatoka wapi? Na huko hapa.
Ati nimetoka wapi?
We, Omosh!
Unauliza nini? Kwani mko wengi aje? Mnafanya nini?
Umetoka wapi? Na huko hapa.
Mnafanya nini?
Huyu ametoka wapi?
Gai. Gai. Niliwaambia huku niko niliwaambia. Si niliwaambia huku kwa Dave ni kunoma. Huku amejipaka na madawa za Kiilluminati. Gai.
Huyu ni mchawi.
Gai.
Hakuna.
Niko cheki huyu mzee, cheki huyu mzee. Huyu nani huyu? Gai. We
Undani, undani. Wewe tunakuongelesha, useme wewe nani?
Tulia, tulia,
Sema wewe nani wewe? Ongea.
umetoka wapi wewe?
Rada.
Gai.
tulia, tulieni, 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 sina ubaya, tulieni.
Rada. Ongea. Nini? Nani?
Mi ndio naona ni kama mko na ubaya, mi sina ubaya.
Ongea, ongea buda,
Tulieni, tulieni,
Nani huyu?
ongea. Ni nini?
kujeni hapa tuongee, mi sina ubaya.
Umetoka wapi buda?
Mi siulizani
Mguu nani huyu?
Yaani mimi nashtuka tu huko nyuma yangu pa.
mmetoka wapi. Mahali mmetoka mimi ndio nimetoka.
Umetoka wapi? Umeingiliaje hapa?
Wewe umeingilia wapi?
Njooni, wacheni kuniogopa, kaeni chini.
Hai, tutakutrust aje wewe ni mtu mzuri wewe. Wewe unakaa tu wewe ni
Ni si ni mchawi.
Mimi sio mtu mzuri,
mganga wewe.
Kiongozi, huyu mzee yenyewe alikuwa na uchawi mingi.
Unakaa mganga.
Niliwaambia huku ni kunoma.
Yule
Si niliwaambia huku ni kunoma?
mimi sio mtu mbaya na mimi sio mtu mzuri.
huyu nani?
Tulieni,
Marada, sasa tutakutrust aje?
We ni nani mzai? We ni nani?
tulieni, tulieni,
Hata mchoma macho.
Otiso usimkaribie, huyu jamaa ni nzuri huyu.
tulieni,
Simuoni fiti.
tulia.
Niliwaambia huku kwa Dave ni kwa Illuminati. Si niliwaambia huku ni kwa Illuminati?
Ndio nimekuamini sasa
Hata mimi nimeona hivyo.
Si niliwaambia huyu jamani mjanja.
mzee. Nimekuamini.
Huyu mzee ametoka wapi? Kai, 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 kai.
Ongea buda, si tunakuuliza swali.
Sikia, sikia brother,
Ongea wewe ni wapi?
Hapo kwanza ni mchapa nione kama anasikia uchungu.
njoo, njoo, njoo hapa.
Buda, utalema mkono.
Sikia, njoo, naomba niongee na wewe.
Sema.
Unaongea na mchawi.
Ongea ukiwa mbali, ongea ukiwa mbali. Hana nia nzuri huyu.
Usiniogope mimi.
Lazima niogope.
Mimi naitwa Babu.
Ati babu?
Ati babu.
Babu.
Ha?
Babu.
Babu, babu.
Babu mgani?
Huyu nilimsikia kweli?
Nilimsikia, ni kama nimemsikia.
Jina langu lingine naitwa Mafi Ngumu.
Ah, Mafi Ngumu.
Mafi Ngumu.
Hiyo jina nimesikia hiyo.
Tulieni tuongee,
Wewe ndio Mafi Ngumu.
Nimesikia.
tusaidiane.
Ah, Mafi Ngumu bana weni. Kumbe ni wewe.
Kumbe ni wewe.
Kijana kaa chini. Kijana kaa chini.
Manze umetusaidia sana manze. Na ulienda ukaingia chini ya maji manze, Mafi Ngumu kwani kuliendaje? Ni aje ulikuja ukanyamaza tu. Hadi tuko tunashangaa kwani Mafi Ngumu aliendanga wapi?
Lakini alikuwa anatambulika hii area 1.
Sikia niwaambie,
Ndio umetumwa.
nyinyi mliamua kukuja huku. Vile mliamua kukuja huku, hata mimi niliamua kukuja kufika hapa. Sasa kwa hivyo msijali na msiniogope.
Jua
Tunataka mtu anabanja haraka, tunataka mtu anabanja haraka.
Sasa
Una get?
sikia kijana, lazima ukuwe mtulivu.
Huu ni Mafi Ngumu buda.
Unasikia?
Takuti kutwisti mdomo hatuwezi.
Yeah, hold, hold. Iza, izia mzee, izia mzee.
Ama uko na haraka sana?
Sawa, nimehold, nimecheza chini.
Mimi naitwa Mafi Ngumu.
Ndio niyo tunatambua na kutambua Mafi Ngumu manze. Na nimekuheshimu sana.
Venye mmekuja tu na mimi nimekuja, na nilikuwa hata niingie kitambo, mimi nimetoka mbali.
Sasa nimekuja hapa, niambieni shida ni nini? Mbona nimewapata huko?
Mafi ngumu.
Naam.
Mimi najua unajua kila kitu. Mimi najua uko na rada.
Najua vitu nyingi sana.
Sisi tumekuja hapa na ubaya na najua hiyo unajua.
Ah.
Tuko tumekuja kupea Devi ujumbe na tuharibu venye tunaweza.
Mm. Mm. Mm.
Ujumbe nimemtumia.
Ah.
Nimerekod na simu yangu hapa.
Ah. Mm.
Ujumbe nimemtumia.
Usinimulike na simu, usinimulike na simu.
Ah, sikumuliki na simu babu, najua wewe upenda na upende.
Kama unapenda simu yako usinimulike nao, ukinimulika nao haitakusaidia tena.
Ah, wacha ikae hapo. Wacha ikae hapo basi. Nilikuwa nakwambia aje?
Naam.
Ujumbe nimemtumia.
Naam.
Sasa vijana wangu hapa wanalia njaa sana.
Naam.
Na sasa Bravo tunashindwa kuliendaje.
Naam. Naam.
Hata ni vizuri tumepatana utuambie.
Naam.
Juu sisi saa hii
Hata wewe tumtambui.
Naam.
Bravo ni Zuzu.
Naam.
Anatoa mateke hivi kaa Zuzu na ni bubu.
Kafala imagine. Nani alikuwa dozi?
Mm.
Sasa
Naam.
Mafi ngumu, mimi nakutambua sana.
Naam. Naam.
Tumefanya kazi sana na wewe, kazi mingi.
Naam.
Na mimi hata nimefurahia sana na swali moja nilikuwa najiuliza, ulipotea aje? Kwani kulienda aje kwanza? Mbona umeachilia Bravo? Mimi najua wewe ile wakati ulikuwa umeshikilia Bravo mkono, vitu news kama hizi hatukuanga nazo.
Hazikuwa.
Ha. Sasa nimesikia vile umeuliza kuhusu mdosi wenyu, na alikuwa mdosi wangu Bravo. Bravo alikuwa analeta chenye tulikuwa tumeagana na tukamfanyia kazi. Alikuwa na deni na tukapanga appointment, na nikakuwa niko busy sana, na ile siku nilikuwa niko na nafasi, nilijaribu kwenda, wajua kuna boma nyingi, nikajaribu kwenda kwake ile boma lingine, kwenda kufika pale nikamuuliza, tukakaa chini. Sasa ile deni nikamuuliza, sijui alikuwa na mafikira gani. Kunao vijana wawili wenye nilikuwa nimempea. Hao vijana wawili walikuwa wanamsaidia sana, akakuwa na machungu. Kumbe alikuwa amepanga plani zake, na mimi nilikuwa naziona sana. Ilifika mahali tukiwa tumekaa pale nyumbani kwake, nikaenda nikajaribu kumsoma, nikaingia msalani. Nilikuwa najua vile kutakuwa tu. Kutoka msalani akajaribu, sababu tulikuwa tunakulania vitu mingi sana, alikuwa na mwamini. Akajaribu kuweka sumu kwenye chenye alikuwa tunatumia, akaweka kwake. Kama venye tulikuwa tumezoeana, anakunywa yangu na kunywa yake. Alikuwa anafikiria Hakuweka kwangu, aliweka kwake. Vile tulikuwa tunafanya kitambo, tunashare vitu mimi naye. Alikuwa anafikiria ndakunywa lile yake, akunywa yangu. Kwa kwake ndio aliweka, alitia sumu. Mimi sikuikunywa sababu nilikuwa nishajua chenye kitaendelea. Na nikauliza mbona tumefikia hapo kwa kutaka kuniua, na mimi hata hawezi kunifikia. Yake ni pesa na mali, na mimi sijuangi mambo na pesa, mimi ni mchawi. Sasa
Na
Mafi ngumu tunakutambua.
wasichana alikuwa na mademu wengi hivi kibao.
hiyo ni nguvu nilikuwa nampatia. Sasa
Mafi ngumu mimi nakutambua.
vile ameona hata niwezea kwa sumu, akakuwa amejam.
Mm.
Sasa nisaidia aje?
Tulisumbuana, akajaribu enda polepole, akajaribu kutaka kuniua kutumia nguvu zake za kawaida,
Mm.
Hey, hey.
akasahau mimi ni nani. Alijaribu kunigonga, akanifanyia vitu, akanifua nguo, akaniambia huna nguvu.
Wow, wow.
Tukafikishana hapo, nikamwambia wewe,
Mm.
vile nimekusaidia umemwaga heshima zangu, na ni sababu ya deni tu yenye ilikuwa na anauma sababu hawa vijana wawili.
Mm. Mm.
Ona, tulikuwa tumebeba watu wanne na wawili,
Hebu hold mafi ngumu. Unataka kusema mlikuwa jeshi ya mtu nne?
tulibeba watu wanne
Watu wanne yani.
kutoka
1, 2, 3, 4.
watu wanne,
Hiyo ni noma.
watu wawili walipatikana,
Oh, wawili ndio wamepatikana.
wawili hawajapatikana.
Wawili bado.
Sasa yeye akakuwa na ile kaujinga ya kimtu, unaona, ajui anadili na nani.
Mm. Mm.
Venye alijaribu, nikamwambia ni sawa, umenifua nguo, utaona.
Mm.
Unaona, akasahau mimi ni mchawi.
Nakupata.
Mimi nikajua tu ni yangu ya kukuja hapa. Wale mavijana nilikuwa nimewatoa hapa,
Mm.
nikajaribu hata kwenda kwa manyumba zao, kwa wanajua mpaka kwa nyumba zao, nikajaribu. Tulifanya mambo mengi sana.
Mm.
Ona.
Yote tunajua wewe ni mchawi.
Sasa yeye ndiye alinikoroga, na nilijua wakati alienda kushikwa pale, angekuwa na ile deni langu, ingekuwa ashikwe, unaona,
Ungemsaidia kwa sababu wenyewe umemsaidia mara mingi.
ningemsaidia. Lakini wakati aliniita pale, akakuwa ako na tumahasira, lakini nikamwambia tutapatana mimi na wewe, na nikajua wakati yeye mwenyewe alishikwa, sababu hana nguvu saa hizo, unaona.
Mm.
Nikasema aje, sababu najua tu wakitoka na huko wako ataletwa kwa hii ofisi. Nilikuwa nakuja kumalizana na hii ofisi, huyo ni mdosi wenu,
Kwa hivyo
Kwa hivyo ataletwa kwa hiyo ofisi.
najua tu ataletwa kwa hii ofisi
Uko na uhakika mafi ngumu?
Mzee anadanganya.
mafi ngumu uko shua utupigi kata wewe.
Wewe tunadanganya. Kweli bwana.
Nyinyi mnajua huyu ni nani? Mnajua huyu ni nani nyinyi? Huyu ni mafi ngumu. Huyu ndo amekuwa akiokolea Bravo. Na Bravo unajua ameshika kwa sababu alionyesha mafi ngumu heshima ndogo.
Heshima ndogo.
Mafi ngumu, mimi najua uko na hasira, sawa?
sana.
Lakini tusaidie Bravo. Bravo pia anakuanga mtu mzuri.
Saidia.
Familia mingi zinalala njaa.
Saidia area 1, watu wa area 1.
Bravo ndio alikuwa msaidizi yetu bana. Sasa tuko njaa.
Mimi najua
Hata wacha sisi.
Vile anafanya watu, mimi hawezi nifanya. Anasahau kama hizo nguvu mimi ndio nilikuwa nampa.
hatujakataa.
Unaona?
Lakini mmefanya kazi na yeye wakati mwingi sana.
Sikatai. Huyu tumejaribu na kutesa mpaka huyu mwenye huku Bravo, hata bibi yake ana bibi mmoja, ni mtu wa watu wengi.
Saidia watu, saidia watu.
Kuna ule msichana nilikuwa nimemsaidia sana, ndio at least wakuwe. Yeye amesahau na ile yoyote nimemfanya, akaona anivue nguo, na nilimuuliza
Kwani ungefanya hizo mkono zake zilemee?
Yeah. Si wewe pia ndio mafi ngumu.
ni sawa, sikatai, lakini wacha niwaambie kuna kitu kimoja kinaitangwa kwanza uone ujinga wa mtu ndio uone amefika wapi.
Kwa hivyo ulikuwa umecheza chini uone mali akili yake imefika.
Na nilikuwa najua chenye atakuja kufanya.
Mimi sio mnatambua aje ni magumu.
Yeah.
Huu ni mafi ngumu, nakwambia ametoka from nowhere.
Na wewe kijana, nakusikia sana, uko na mambo, usicheze na mimi,
Chunga bana, chunga bana, chunga bana.
Chini, cheza chini.
unasikia?
Cheza chini buda.
Wacha ngumu atusaidie.
We unajua ni mafi ngumu na mimi ni nani?
Ngumu atatusaidia.
Tulia.
Watu wanalia, wanalalamika.
Mguu utageuzwa mkono buda ukibanja sana.
Mimi simjui, simtambui.
Mimi
Ukibanja sana mguu itageuzwa mkono.
usijaribu kuniongelesha mimi, acha nikwambie.
Wewe unataka kuharibu maneno?
Na unaona huu ndio msaada.
Ama nikwambie uende huko nje ungoje huko nje?
Wacha nimetulia, wacha tusikilize.
Na huyu kijana mnakuaga naye kwa timu yenu,
Wewe hawa ni samaki ndogo sana. We tunajuana na wewe sana mafi ngumu. Tumefanya kazi one to one.
wakati mlikuwa mmekuja, ile nini ilikuwa imeleta shida kule Mombasa, ile nyumba ilikuwa inajengwa, ule mdibu akakuja kuleta shida. Uliona venye tulifanya?
Si mimi nakwambia nakutambua.
Kuna ule kijana mwingine ule mlikuwa mnakuja naye, ndio huyu akuje, huyu ndio namjua mimi, najua nyinyi wawili, huyu simjui huyu na huyu simjui, siwafahamu. Mimi nawajua nyinyi wawili na ule kijana mwingine mlikuwa mnaenda naye, ule tulikuwa tumetuma ile miwa aende akaniletee zile vitu zilikuwa zimekwama kwa nini.
Hata mimi sikutambui.
Hold, hold, hold.
Wewe nimekuambia utaenda kuongoja huko nje.
Cheza chini, cheza chini Mutiso.
Na sikuambii tena.
Utaenda kumediza bei ya jaba huko.
Sasa bosi yenu akakuwa ako hivyo na akataka tushindane. Sisemi ni mtu mbaya, lakini ubaya yake ni kutaka kunimaliza, na mimi hawezi akanimaliza, mimi ndio naweza nikamumaliza.
Uko
Na wewe ndio unaweza kumsaidia. Sasa tutafanya aje mafi ngumu?
fanyaje?
Tufanye aje maneno?
Tupee solution.
Sasa
Nimepea Dave siku 3.
hebu jaribini mkae hapa chini, kujeni hapa tuongee,
Buka hapo chini, kaa chini, kaa chini hapo.
na wache kielele.
Kubwa, ni kubwa.
Si unatupea
Lakini ndio tu tusaidike, tumekubali.
Kaa chini bana.
Ndio utusaidie, tumekubali.
Kaa vizuri ukiwa unaangalia pande hii, na wache kielele.
Wewe umesikia? Na mara nyingine ukiona hiyo tabia utaona, utajua mimi ni nani.
Sasa niambieni mnataka tufanye nini?
Si unajua wewe ndio unaweza tuambia. Wewe ndio unaweza tuambia chenye inaendelea na chenye tunaweza fanya.
chenye unahitaji.
Huu ndio mkubwa wetu, lakini kwa saa hii wewe ndio mkubwa
Ikiwa ni chochote unahitaji mafi
Nyamaza,
hapa.
ngumu.
nyamaza, nyamaza. Wale watu nataka niongee na hao ni hao wawili hao. Na ushikanishe mikono hiyo. Toa mikono yako hapo. Achilia mikono zako wewe. Sasa ule ni mdosi wenu, na ile hali yako angekuwa hiyo hali kama ile. Na huyu mwenye huku hii ofisi sio mtu wa kutingizika ama mtu wa kukimbiliwa na mtu mwingine aende akamchukue atake kumumalizia mahali nilikuwa nimempangia. Sasa nilikuwa nataka kumalizana na yeye one and one, nimalizane na, lakini bosi yenu akaleta kielele.
Nakuelewa.
Sasa mimi hiyo masiku ningekuwa nishamalizana na hiyo story ya huku ishe. Mimi nimekuja hapa kufanya mambo zangu sababu ya mdosi wenu, sababu najua ataletwa hapa na hapa ndio atakuja kuongea.
Kwa hivyo mafi ngumu, uko na uhakika dozi ataletwa hapa hivi.
Mimi nikikwambia unisikize.
Na ikataka kukuja kuletwa.
Sasa
Hii iko sawa mafi ngumu.
Unaona hiyo umetuambia bado tunashukuru sana. Hiyo itatusaidia.
Moja.
Hiyo yenye umetuambia umetusaidia sana, na tunaomba pole sana chenye mdosi wetu alikufanyia.
Manze.
Sana.
Mimi personally nakujua Mafi Ngumu, wewe kazi yako inakuanga mzuri, hujai tuangusha. Na yenyewe hapo mdosi pia mi najua yenyewe atakosana, atarudi na atarudi akiwa sawa. Hapo mimi nitamwambia wewe si mtu mtu hafai kukosana na wewe. Mtu tu ana akili zake hafai kufanya hivyo. Na hiyo kitu alifanya ni heshima ndogo kwanza kwako, you of all the people.
Sana alikosea.
Nimejaribu sana kumsaidia sana na vitu nyingi sana zenye nyinyi hata hamjui. Unaona? Lakini kwa yeye kuwa na akili yake ndogo nikamwonyesha kana kwamba mimi sio hivyo, mimi ni tofauti sana. Sawa sawa.
Surely huwezi cheza na nguvu zingi.
Mimi ni serikali.
Hawezi, hawezi.
Oh, bravo pia saa zingine, lakini Mafi Ngumu sisi vichenye tunasema hiyo yenye umetuambia tunashukuru.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana. Na mimi personally bado nitakutafuta. Najua tutaendelea kufanya kazi
Na umekuja ile wakati tunakuhitaji sana.
sana sana sana.
Umekuja wakati tunataka msaada yako mazee.
Sana.
Na unaona tumetoka na information mzuri.
Mimi
Eh, hiyo ni mzuri.
kwa nyinyi kunitafuta mwezi mkanipata, sababu mimi sitaki kuwaka kwa shida. Hata mtumwe, hata mfanye nini, msiingie kwa shida yenye hamjui, sababu mkibishana na mimi, nyinyi tu ndio mtakuwa kwa shida, na sitaki niwaharibu.
Mafi Ngumu si hatuna shida na wewe. Sisi kwanza, sisi tunakupenda sana. Hiyo ni yako na mdosi wetu. Mimi kama Kizange na mimi nasema mimi hata nikikuhitaji nitakutafuta.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak